Kuna mzee mmoja askofu ambaye ukienda kanisani kwake ameweka mifumo na utaratibu ambao haupo hata kwenye maandiko, na hii imepelekea baadhi ya watu kuacha imani na wengine kushindwa kuendelea kusali kwenye hilo kanisa mara tu baada ya kukutana na hiyo changamoto. Kwa mfano, kwenye upande wa zaka kuna mfumo fulani umeweka ambao haupo hata kwenye maandiko. Unakuta ukienda pale, cha kwanza unaulizwa kwamba mshahara wako kwa mwezi ni shingapi, na kama ni kibarua tu au mfanyakazi wa kawaida, mjenzi, unajenga, sio ni mvuvi, unaulizwa kwenye kazi yako uliyofanya mwezi huu umepata shilingi ngapi, unataja pale. Ukishataja kiwango cha mshahara wako, wanaanza kukalkulate wale viongozi wa kanisa, wanakalkulate, na yeye askofu ndo ameweka huo mfumo, wanakalkulate. Kwa unaweza kujikuta kwenye 10,000 badala ya kutoa fungu la kumi 1,000 unatoa 4,000 mpaka 6,000. Ukiwa na 800,000 unaweza kujikuta zaka unatoa 400,000 mpaka 600,000. Alafu anajiita ni askofu, anatumia neno la Mungu kupotosha watu, na haipo kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu hiyo zaka fungu la kumi limejieleza, fungu la kumi, sehemu ya kumi, maanake lazima izingatiwe. Sasa huto tumahesabu wametuingiza hapo kati ni kwa lengo tu la upigaji wa fedha, na hatuwezi kuvumilia taarifa za namna hii, lazima tuzikemee, lazima tushughulike nazo. Achaneni na hao wahuni ambao wanaibuka kwenye maTikTok, si kwenye manini huko, anasema mtumishi akiwa mzee hatakiwi kuonywa, hatakiwi kukosolewa, hatakiwi kuambiwa chochote kwa sababu ameanza huduma muda mrefu. Hiyo sio point, huo ni usanii tu. Kwani Eli, kuhani Eli na nabii Samueli, nani alianza huduma kabla ya mwenzake? Utakuta alianza ni kuhani Eli, lakini bado Samueli anapewa maonyo mazito juu ya Eli. Mungu anampa nabii Samueli kijana mdogo maonyo mazito pamoja na kukosoa. Mungu anamtuma nabii Samueli kijana kwenda kukosoa baadhi ya vitu ambavyo kuhani Eli alikuwa akivifanya kinyume na Mungu. Kwa achaneni nao watu wanaosimama kutetea maovu kwa watumishi. Kuna msemo fulani ulizuka duniani, watu wanaitwa machawa. Leo nikashangaa mpaka makanisani kuna mijitu inaitwa michawa. Yaani yenyewe lipo tu, hata mchungaji wake amwambie twende tukazini, liko tayari kwenda. Watu wamechukuliwa mateka. Yaani kuna unyenyekevu fulani wa kishetani ambao umepandikizwa ndani ya watu kiasi ya kwamba hata ukiona huyo unayemuita babako wa kiroho anafanya dhambi, usimuonye na kumkosoa eti kisa babako wa kiroho. Maandiko yakasema msiwatumainie wakuu. Lakini pia kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 13 anasema heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Kwa swala la kupokea maonyo ni kwa kila mtumishi, awe ni kijana awe ni mzee, na atakapokataa maonyo, maandiko yanamuita ni mfalme mzee mpumbavu. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia mtu anaibuka na huduma yake na kanisa lake, anatumia Biblia hii tunayoitumia, anaanza kupotosha baadhi ya vitu, aidha kwa masilahi yake binafsi ya kupata fedha. Sasa kwa mfano huyu mtumishi ambaye ametengeneza mazingira, fungu la kumi linajulikana, lakini anapiga mahesabu, unatoa zaidi ya fungu la kumi, na ni amri, sio ombi, ni lazima, ni sheria. Kama hutaki unafukuzwa kanisani. Sasa huu utaratibu gani huu? Mbona Yesu hakuwahi kuzungumza vitu vya namna hiyo? Yesu hakuwahi kuweka mifumo ya namna hiyo. Unajua masuala ya sadaka ni mtu na Mungu. Yaani ikitokea mtu akasema mimi ninakuja kanisani, kwa sababu sio wote wanaokuja kanisani wameokoka. Kwa hiyo ikitokea mtu anasema mimi nakuja kanisani na siko tayari kutoa sadaka, huwezi kumshika shati eti toa zaka. Maana zaka ni yeye na Mungu. Maana atakapotoa ndivyo baraka za Mungu zitaonekana kwenye maisha yake. Atakapotoa sadaka ya aina yoyote ndivyo baraka za Mungu zitaonekana kwake. Kwa hiyo akikataa, huwezi kujua moyo wake umeharibika kiasi gani. Unajikuta unalazimishwa kupokea sadaka za watu ambao walishamkufuru Mungu na kumkataa. Wewe unaweka tu sheria tena zaidi ya zaka. Masuala kama haya hayawezi kukubalika kwenye kanisa la Mungu. Imani za kipagani zinazoibuka, haijalishi zimeanzishwa na kijana ama mzee, tutagonga kwa mujibu wa sheria. Lazima tunyooshe neno lipite mnamotakiwa, na yoyote atakayekuja kuhubiri injili kinyume na iliyo kwenye Biblia, maandiko yanasema na alaaniwe hata kama ni malaika. Mungu awabariki sana. This is Prophet Justine. Shalom.